Dada ya kazi na Ramadhani hii nifahamu, wanatakiwa
Madada wa kazi.
wapumzishwe, umenielewa?
Ni kweli.
Kwa sababu huwezi ukamhukumu, saa ingine anaitwa Roda, anafanya kwa kuwa yuko kwako kwa mama.
Ndiyo.
Inatakiwa mambo mengine ulikave mwenyewe.
Kweli.
Inatakiwa sikukuu au umetoka umeona kidira cha mtumba hiki na kihijabu, anakuja yule mpaka unamhamasisha mpaka anaslimu au na mama kanishiba, au katika introduction, katika kumintroduce
Eh. Na kweli kumuintroduce
au nimekosea hapo?
umepatia kumuintroduce.
Unasema huyu mtoto wa dada yangu yuko kijijini ndio mwenye mtoto huyu, kwa hiyo nimeomba nije kuishi naye.
Mm. Mm. Mm.
Yule mtoto hata kama umekwama gea hela ya mshahara, atakwambia dada, asi utanipa tu situko.
Mm.
Lakini unamwambia mtu huyu msaidizi wangu, sivyo sivyo, sio maadili.
Kweli. Kweli kabisa. Mm.
Ndio maana ikaitwa hii jina ya dada kidogo.
Mm.
Idada hata mtoto
Aweke heshima.
mtoto amwita dada anaridhika kuliko nani huyu mfanya kazi uko wapi?
Mm. Mm.
Zamani ndio ilikuwa boi kabisa, ndio sio neno zuri kabisa.
Baya, hilo ndio lilikuwa neno baya sana.
Hakuna lokamilika duniani.
Ni kweli.
We kama hivyo tu unaenda kazini pia boi, sio kutumwa na bosi.
Ni kweli.
Wewe ukiitwa boi utakubali?
Ukubali. Na ndio maneno ya zamani yalikuwa hayo.
Haiwezekani. Boi wetu yule.
Ha.
Ndio nakuta mtoto anatiwa kwenye oven, yeye akaanza mbele kama Iringa Iringa.
Kama Njombe Njombe.
Njombe hiyo taja zae. Ndio anatakiwa mdada, yani umheshimu kama hata kama una chuki naye au alikukweza, mwite.
Na kwa nini uwe na chuki naye mtu unakaa naye nyumbani kwako?
Haya, labda alikuuzi, umetaka mwenyewe kute sitting room safi, kafanya hivi, unamwambia ile, ndio unamkalikia, alafu unajishusha kiaina.
Mm.
Kujishusha tunajua.
Mm.
Ukikosea kitu tunajua kujishusha.
Ndiyo.
Na ile dada, unanisamehe tena ndo mama yako. Na nisipokuambia mimi nikakutete, ili kuna maneno fulani yale.
Mm. Unampoza.
Umeona? Lakini sio akiingia akishaona umepiga hodi akishika sauti, yeye tena amani hana.
Jamani, sasa mnaishije?
Hata sasa anaweza kutia hata maji sumu.
Eh.
Mkajijua wenyewe mkafa kama kuku, yeye hayuko.
Anaanza mbele.
Ala, utamwonea wapi? Taka ushahidi.
Kwa kweli. Watu wajirekebishe hivi, lakini kuna watu wa hivyo mpaka leo. Watu hawana.
Sasa hivi tangu ya dada hii, kwa kusema ukweli, lazima niseme haki lillahi, mwezi wake huo.
Mm. Mm.
Katika pita pita yangu, yani sijaona, yalikuwa zamani
Hujaona mama. Na watu wamepunguza siku hizi. Watu wamepunguza sana siku hizi roho mbaya kwa wasichana wa kazi. Sio kama zamani.
sana sana.
Zamani ilikuwa balaa.
Sasa yule yule ukimfanyia vile, yeye anapanga mpango na baba mwenye nyumba.
Umeona?
Sasa kama umempenda zaidi kwa dhati, anamshushua, anamwambia dada akijua, mistaki dada anavyoniheshimu hivi.
Mm. Mm, mm.
Sasa chuki inaingiana kama wewe hujamthamini, anafanya lolote tu, au anaogopa kama anakosea sema.
Mm. Kweli. Hivyo hivyo mume wako kweli mume wako anaruka naye huyo.
Alafu ndo akakuletea dharau zaidi. Sasa anakutizama mchele chini tui juu, unajua anakupandisha anakushusha, mchele chini tui juu.
Mm. Ndio. Ndio inaitwaje mchele chini? Hilo balaa.
Hata wewe pia kama mjanja kujiongeza, utajua kuna habari gani hapa.
Eh. Umeona eh?
Sasa ukimsema kidogo, muache mtoto wa watu, ujue kuna something wrong hapa.
Mume. Umeona? Na kweli unavyosema Alhanisa, wala sio uongo. Watu tu wawe na adabu na watoto wa watu.
Sana hapa tunapita.
Eh.
Kwanza wengi sasa hivi washajielimisha.
Mm.
Utakuta mtu kikaa na miaka 4 atamtafutia kozi yoyote, atamuita muulize, we hapa utakaa kama ndugu, atapata mchumba, atamuozesha.
Mm.
Wengi shaona anafanywa kitchen party, ananunulia vyombo, mtoto anakwenda anasalimia anakuja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sio mtu
Alafu unajua Alhanisa, pia watu lazima wajue kitu wasichokijua kwamba sio unamwona kwamba msichana wa kazi ndo kaja nyumbani kwako kwamba ndo hana ndugu, ndo hana familia, ndo hana Eh.
Ile katika jumuiya ya kazi alipopoteza mwelekeo.
Eh.
Saa nyingine mzazi wake alikuwa hana uwezo wa kumsomesha, sio kama sasa hivi elimu bure.
Eh. Ndio. Mm.
Elimu bure, kuna vitu vya tuition 500, 1000. Mtu kama hutaki wewe mwenyewe tu, au unasemaje?
Ni kweli. Mm. Lakini unajua kuna wengine bado wana ushamba Alhanisa.
Sasa wale ndio watu wa motoni tangu alfajiri. Unajua kuna mtu mwingine unamsogeza peponi, kumbe sio wa motoni.
Wa motoni.
Kila unavyojitahidi sasa unamwacha kama ilivyo.
Haki ya Mungu.
Lakini uungwana, kitu ungwana kila mtu binadamu anakijua, na ushenzi kila mtu anaujua.
Kabisa. Hivyo hivyo.
Au unasemaje?
Hivyo hivyo.
Ukifanya hivi utakuwa mtu wa hivi, ukifanya hivi utafanya vile.
Mm.
Na usifikiri utakavyomfanyia mtu wema yeye akulipee, utafanywa na wengine.
Ni kweli.
Upo utalipwa wema kwa wengine, au kila unachofanya unaona hivi, kwa sababu roho yako iko safi.
Kabisa.
Kitu chochote nia safi. Ndio kuna neno naambiwa nia safi hairogwi.
Hairogwi kabisa.